Shida kubwa ambayo ilikuwepo hapa Buganda ni baadhi ya watu hawajapimiwa wao pamoja na maeneo yao, yaani wanaishi kama tunavyosema, wanaishi kwa kubahatisha. Kwa hiyo leo tarehe 9 mwezi wa 10 tumekubaliana kwamba wao pamoja na mwenyekiti na mimi, basi kwa sababu ya halmashauri ya jiji la Mwanza, baada ya kamati ya mipango miji kufika eneo husika na kuliona, niwashukuru sana Mheshimiwa mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mwanza, lakini pia Mheshimiwa mstahiki meya jiji la Mwanza kwa jinsi anavyoendelea kusimamia halmashauri ya jiji la Mwanza, lakini pia mkurugenzi anapoendelea kufanya kazi kwa ushirikiano na wataalamu wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Walifika wataalamu wakabainisha, lakini na sisi kamati ya mipango miji walitumwa wakafika, wakaliona eneo, wakasema, wakapendekeza inawezekana hili eneo sasa wananchi wapimiwe, kwa maana kwamba ili wahalalishwe upimaji shirikishi, warasimishiwe makazi ili waweze kuishi na kuishi kwa uhakika zaidi. Lakini pia maana yake nini? Ni kwa nini wanaomba kupimiwa? Jambo la kwanza, ili kuondoa migogoro, kwa sababu maeneo yasipopimwa mara nyingi yanazaa migogoro. Lakini pia wananchi waishi kwa kujiamini zaidi. Lakini tatu, wananchi kwa kupitia maeneo yao waweze wakipata hati waweze hata kukopa, kwa sababu unapokuwa na hati una uwezo wa kukopa na unakopesheka, lakini bado unakuwa na imani zaidi kwamba na mimi sasa ni mkazi wa ndani wa halmashauri ya jiji la Mwanza. Kwa hiyo ndio hicho ambacho leo tumefika mtaa wa Buganda na kuzungumza na wananchi wa mtaa wa Buganda kuona hilo swala kurasimisha makazi. Mungu, ni kweli kwamba lile shimo lilikuwepo, kwa maana ya kwamba kipindi kile wanatengeneza ile barabara, kampuni ya Nyanza Road walikuwa wanachota pale moram kwa maana ya kupeleka barabarani. Sasa badala na nini kajitokeza shimo. Sasa tumesema wote kwa pamoja, maana tumekubaliana na wananchi kwamba sasa nimemwomba mwenyekiti aitishe mkutano kwa sababu hili eneo wakazi wapo na ni wananchi, ili tuje tuseme wote kwa pamoja. Wao wanapendekeza liwe soko. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, ili liwe soko ni muhimu sasa tuanze kuweka mpango wa kufanyaje, wa kuliziba au kuweka kitu chochote kwa maana ya kuziba, kurundika kwa maana ya kuziba. Kwa hiyo tumesema sisi pamoja, wao kama wananchi na sisi viongozi kwa pamoja tukae tukubaliane sote kwa pamoja, ni lipi sasa ambalo tulichukue tulifanyia kazi kwa maana kuliziba lile shimo.